Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika chakula kitamu, rahisi na kwa haraka haraka. Alhamdulillah, today is Ramadan 9 kwa walioanza Jumamosi and Ramadan 8 kwa walioanza Jumapili. Alhamdulillah, sote tutafunga. Leo tuna pishi la pizza, homemade pizza. Nimeanza kukanda alafu nikakumbuka we nataka na nitoe recipe. Anyway, hakujaribika jambo. Huu ni unga wangu, nimetia unga Taifa. Kama unavyojua unga ni Taifa all purpose, yeah. Nikaweka na kijiko kimoja cha sukari na kijiko kimoja cha chumvi na kijiko kimoja cha hamira na kijiko kimoja na nusu, nikiongea kijiko naongea kijiko cha kulia, a tablespoon cha mafuta uto. Nikakanda, nimekanda na maji ya lukewarm ama vuguvugu, si moto si baridi, ya vuguvugu. Nimemaliza kukanda hivyo na uacha unga wangu kama unavyoona vile uko laini. Unaona, nitauacha unga wangu ufure, alafu tutaendelea na process after like 30 minutes hivi. Unga wetu ulifura wa pizza. Actually this is a part 2 of the pizza making. Ile jana ndo nilikanda and unfortunately I had so much, alafu nikapata emergency sikupika, nikauweka ndani ya fridge, alafu nataka kupika leo ndo unga nimeusukuma. And then nimesikia mahali when pizza dough ikilala, the way it's fermenting inakuwa tamu zaidi, so I don't know. So nimesukuma pizza yangu ama unga wangu wa pizza, see the thickness, na ni laini sana. So now I'm going to smear the pizza sauce. Make sure iko evenly distributed ama evenly spread. I'm gonna add more. So for me, I feel it's okay. So I'll start putting my filling. Hapa niko na tomato, kitunguu na boga, nita spread. Nitaweka na kitunguu, nimekata into slices. Nitaweka na maboga yangu. Then I have my sausages ambayo nimekatakata. Hizo sausages zimeiva tayari. I'll just put them. Tahakikisha kila part imeingia sausage. And I have my cheese here. This is mozzarella and cheddar cheese grated, yeah. So nilikuwa nimeweka kwa fridge, naona zimeganda ganda zingine, but I'll just put them. Make sure kila part imeingia vizuri.
Now that I have your attention, let an expert tell you all about the Zimwi.
You know about the Zimwi, Uncle Timon?
Know about it? Timon's the only animal in the drylands to survive an encounter with the Zimwi.
So it's not just a story. You've both seen the Zimwi?
Oh, Timon has. Right, Timon? You better believe it. More or less.
Put some more cheese, some more cheese.
Well, not exactly me. See, my mom's got
I think the cheese is enough. I'll just go and bake it now. Our pizza is ready. You can see. Look at the cheese. Mashallah. Imeiva vizuri mpaka chini. You can look. Yeah, now we are going to cut. I have a pizza cutter, but naona iko yani hai Haiko sharp vile, so I just use this big knife of mine to cut into pieces. And our pizza is served. Look at that, mashallah. Mashallah, I can't wait to dig in. I know Swaa will be so excited today. So that's our recipe for today, my darlings. I'll see you in another video. Ramadan Mubarak.